Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Gama Boy Genius. Enjoy the show. Mapenzi Megamix, mwenzenu na drop single. Demu mzuri ni mziki, niacheni niandike wimbo. Twende mstari mmoja baada ya mmoja. Yaani wewe unaweza ukauchambua vipi au umeelewa nini mtu akikwambia mapenzi Megamix mwenzenu na drop single?
Uelewa wangu mimi kwa mapenzi ni mziki.
Ah, mapenzi Megamix mwenzenu na drop single.
Single manake ni kwa single.
Eno, sikiza taratibu ndugu yangu. Mapenzi Megamix mwenzenu na drop single.
Okay, uelewa wangu mapenzi au sio? Uelewa wangu mapenzi kwa upande wa wanawake au sio? Na mziki ni si kipaji cha mtu au sio? Ndo.
Bwana, kazi njema mwanangu, tuendelee kujifunza. Ukiwa unasikia mziki, usiishie tu kusema bwana huu mziki mkali mwanangu, endelea kusikiliza ili ujifunze, uendelee kupata maana, au sio mzee baba? Hizi hapa bwana, hongera kwa kujitahidi kwanza. Mapenzi Megamix mwenzenu na drop single. Demu mzuri ni mziki, niacheni niandike wimbo. Kwa wewe unaweza ukatafsiri vipi au kufafanua vipi au kutoa maana kwa mapana zaidi?
Kwa hapo msanii ana maana kwamba huyo demu mzuri hawezi kumpata labda kutokana na kipato chake kidogo. Alafu si unajua wanawake wa sasa hivi
Kwani akisema kwa
kupendeza kwingi, pesa nyingi. Kwa hapo alivyosema mapenzi megamix na drop single, ina maana kwamba bora aache apite tu yeye. Kwa mimi nilivyoelewa.
Bwana umetisha, mambo yasiwe mengi, mimi nikutakia kila la heri babu. Mapenzi Megamix mwenzenu na drop single. Demu mzuri ni mziki, niacheni niandike wimbo. Kwa wewe unaweza kufafanua vipi hapo au kutafsiri vipi?
Hapo mapenzi ni megamix na drops
Single na drop single.
Ya
Mapenzi Megamix mwenzenu na drop single. Tuanzie
mapenzi.
Megamix.
Unaweza ukadhani labda upo peke yako, ila kumbe mpo wengi.
Asante sana.
Ila wewe ukaona drop single kimpango wako tuseme.
Asante. Demu mzuri ni mziki, niacheni niandike wimbo.
Demu mzuri ni mziki, acheni niandike wimbo.
Niandike wimbo.
Kwamba mtoto mzuri au ukipata anayekupenda unaweza kaandika wimbo kamsifia vile vile.
Au vipi? Au kwa sababu mademu anazingua nimeamua kufanya mziki kwa demu wangu, si ndivyo pia?
Ya, kama ukipata anayekupenda sawa, utaimba.
Sasa mimi nimesema demu mzuri ni mziki, niacheni niandike wimbo. Ina maana mimi demu wangu mziki, nikiandika wimbo si ndo mahaba yenyewe?
Ya.
Eh bwana, umetisha. Mimi nashukuru na mimi watu wampata maana. Okay, na hii hapa ni faida. Najiona mimi sina imani na wewe, kifaranga bado kinda, sina imani na mwewe. Chao.